Miongoni mwa viongozi wanaonekana kupenda kuzungumza na vyombo vya habari hasa kwenye mambo ya kutetea klabu ni makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela. Kutoka Talent Online TV, hii ni Sport Hit. Asante wewe ambaye usha subscribe. Karibu. Bwana, tunaambiwa Mwakalebela awachie wengine waizungumzie klabu. Mwakalebela awachie wengine wazungumzie klabu. Ni kwamba tukizungumzia wale viongozi ambao wanapenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari hasa kwenye mambo ya kutetea klabu, huwezi ukawataja wote, hasa yule Frederick Mwakalebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa Yanga, Frederick Mwakalebela. Na unaambiwa wakati Simba hawajabadili mfumo wa uendeshaji na kutoka wa wanachama kwenda kampuni, basi kulikuwa na viongozi ambao pia walipenda kutolea ufafanuzi kwa kila jambo. Naomba nirudie, ni kwamba wakati Simba hawajabadili mfumo wa uendeshaji na kutoka wanachama kwenda kampuni, basi kulikuwa na viongozi ambao pia walipenda kutolewa ufafanuzi kwa kila jambo. Ashukuriwe Mungu, hivi sasa ndani ya Simba kuna utaratibu maalum wa kutoa habari huku mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi Mohamed Dewji almaarufu kwa jina la Mo akipiga marufuku kwa ujumbe ama kwa mjumbe yoyote kuzungumza na vyombo vya habari. Mo huenda aliona mbali, kwani kuna baadhi ya viongozi ndani ya klabu hiyo wanaweza kusema walikuwa waropokaji na sio wazungumzaji, maana walikuwa hawaangalii nini jambo gani la kuzungumza kwenye vyombo vya habari na kwa wakati gani. Viongozi hao hawakujali madhara yanayoweza kutokea kwa klabu mara baada ya kumaliza kutoa taarifa hizo. Hilo Mo Dewji alilishinda, amewadhibiti hasa kama ni wa taarifa basi ni taarifa basi utazipata, ila zitakuwa ni taarifa za ndani tu. Yanga sasa huwezi kumsikia mwenyekiti wao Dr. Mshindo Msolla akizungumza na vyombo vya habari, ila anapaswa sasa kuwaelekeza watendaji wake wengine kuangalia ni taarifa gani ya kuitolea ufafanuzi ama nani aitolee ufafanuzi wa taarifa husika. Ni mara kadhaa taarifa ya Yanga ikitolewa na mwenyekiti Mwakalebela, makamu Mwakalebela, basi ni lazima itazua mkanganyiko kwa wadau wa mchezo kama ilivyokuwa hivi karibuni alipokuwa akieleza malalamiko yake juu ya waamuzi kwenye mechi zao za ligi kuu bara. Baada ya kutoa kauli hiyo, ilitafsiriwa kwamba endapo Yanga wangepoteza dhidi ya Mtibwa Sugar basi wangejitoa kwenye ligi. Kila kona ilizungumzwa kwamba Mwakalebela sasa anastahili kupumzika kuzungumza masuala ya klabu maana anaharibu. Ni kweli inawezekana kila mmoja alitafsiri kwa namna yake ama kwa namna anavyoelewa, lakini ukiona kwamba hata wanachama wenyewe wa Yanga wanalalamikia kauli za kiongozi wao, ujue kwamba kuna shida sehemu. Kwanza inaelezwa kwamba mara ya nyingi kiongozi huyo hupewa jukumu la kuzungumza masuala ya malalamiko tu ama ambayo yanaonekana kutokuwa sawa ndani ya Yanga, wakikumbusha ishu ya Bernard Morrison alipotua Simba. Kwenye sakata la Morrison, Mwakalebela alikuwa kama mshauri wa mbele kuipigania klabu yake, lakini alionekana kama amekwenda tofauti kwa namna ambavyo alipokelewa na mashabiki wa soka, huku wakikumbuka mambo kadhaa yaliyowahi kutamkwa na kiongozi huyo. Wakati mwingine Mwakalebela alikuwa ama amekuwa kama akishindana na Haji Manara ambaye ni mkuu wa kitengo cha habari cha Simba, ambaye kumkera mtu ni kitu cha kawaida, kwani lakini inakuwa tofauti na pale anapozungumzia kiongozi huyo. Hivyo huenda linatokana na nafasi yake ndani ya klabu na pengine nyadhifa ambazo amewahi kuzishika kwenye soka, hivyo huonekana ni kiongozi anayependa kulalamika sana. Hakuna anayepinga kuelezea malalamiko yake, lakini cha kujiuliza ni kwamba Yanga kuna watendaji ambao wanaweza kuzungumzia hayo pale tu wanapopewa maelekezo ya kwenda kutolea ufafanuzi wa jambo hilo. Lakini kwa sababu tu Mwakalebela ameonekana kutoelewa vizuri anapowasilisha jambo lake, basi ni vema akawapa nafasi wengine wawe wanazungumza mambo ya klabu. Mwakalebela sasa afanye mambo mengine ambayo hayatahusiana na malalamiko ama kuelezea jambo linaloonekana kuwa na utata. Maana kama kuna mawili, kuna moja, huenda akashikwa na jazba ama Anawasilisha vibaya na kuonekana ni kiongozi tofauti mwenye malengo tofauti na klabu ndio. Hakuna asiyefahamu utendaji kazi wa Mwakalebela tangu akiwa Mtibwa Sugar hadi kuwa mkatibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF, tena chini ya kiongozi bora kabisa Leonard Tenga. Kaka yangu, inaonekana watu hawajakuelewa na hawataki kukuelewa kabisa. Sasa jivue kwenye majukumu mengine. Jivue kwenye majukumu mengine yenye utata, pengine unakuwa unazungumza kwa hisia ama maumivu makali hadi ukifikia hatua watu hawaelewi unawasilisha nini. Una maumivu makubwa na madai ya Yanga kuonewa, lakini hawaelewi, ikiwemo wanachama wenu wanaodai kuwa unaongea sana pasipo kueleweka. Wape wengine wawasilishe ili hali ya hewa isichafuke ndani ya klabu yenu. Haya bwana, kutoka Talent Online TV, hii ni Sport Hit. Asante wewe ambaye usha subscribe. Tukutane kwa wasaa mwingine kwa habari nyingine zaidi. Bado tukiwa kwenye majonzi ya Dar es Salaam Young Africans, sare mbili mfululizo walizozipata Yanga katika michezo yao ya ligi kuu bara zimewaibua viongozi wa timu hiyo na kuzituhumu mamlaka zinazosimamia soka nchini kuchangia juu ya matokeo hayo. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe. Karibu tufahamishane kile ambacho tumekuandalia. Unaambiwa Yanga walia kuonewa ligi kuu bara. Sare mbili mfululizo walizozipata Yanga katika michezo yao ya ligi kuu bara zimewaibua viongozi wa timu hiyo na kuzituhumu mamlaka zinazosimamia soka nchini kuchangia juu ya matokeo hayo. Yanga imetoa sare ya bao 1-1 na Mbeya City, mchezo uliopigwa jijini Mbeya, na juzi kukubali sare dhidi ya Kagera Sugar ya mabao 3-3 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumzia shutuma hizo, makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Frederick Mwakalebela amesema kwa sasa timu yao haitendewi haki na mamlaka zote zinazosimamia soka kama Shirikisho la Soka Tanzania TFF, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kamati ya waamuzi pamoja na kamati ya saa 72. Mwakalebela amesema katika mchezo wao na Mbeya City walinyimwa penati mbili za wazi ambazo walistahili kuzipata na zingepelekea wao kushinda mchezo huo na sio kupata pointi moja. Amesema mbali na mchezo huo, hata mchezo na Kagera Sugar nao walinyimwa penati ambazo zingewafanyia kupata pointi tatu badala ya kupata moja, huku akikiri kuamini mamlaka hizo kuna timu inayoandaliwa kuwa bingwa. Anasema tumewakosea nini mpaka mnatufanyia hivi? Au hatustahili kucheza ligi ya Tanzania? Tujue hivi vitu vinavyofanyika uwanjani vinawafanya hata mashabiki kukosa uvumilivu na kufanya fujo. Yanga tumechoka kuonewa waziwazi. Anasema kama kuna bingwa kaandaliwa basi apewe kombe tujue moja. Tunatarajia kamati husika zitatoa maamuzi katika hizo mechi zetu mbili na hao waamuzi wachukuliwe hatua stahiki, tusitolewe kwenye mstari wetu wa kutoa ubingwa msimu huu, alisema na kusisitiza Mwakalebela. Mwakalebela amesema Yanga wametumia gharama kubwa kuiandaa timu hiyo, hivyo namna matukio yanayotokea na kufumbiwa macho na vyombo husika yanawafanya kutafsiri vibaya juu yao. Ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye usha subscribe. Asante sana, asante sana. Niseme kama bado hujafanya hivyo basi gusa maneno mekundu yanasomeka subscribe hapo chini, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo ni kupata taarifa zetu. Kumbuka ni masaa 24 siku 7 za wiki. Instagram account ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani, lakini pia za mastaa zinazotrend kupitia social media mbalimbali, basi tunakuwekea kule. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu kwa heri.